Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. In house siku ya leo nina mkali, huyu ni WizzGang. Inakuaje mzee?
Kama kawa kwema.
Kama kaa mishele ile tano fulani kama hatujaonana.
Sure. Amani mwanangu. Sema nini? Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Yeah.
Mzee, unashiriki ibadani kama kawaida?
Kama kawa.
Unashiriki ibadani kabisa?
Kama kawa babu. Eh.
Kila Jumapili nini?
Ah, ila sio kile Jumapili.
Sio kila Jumapili, kwa mwaka kama mara tatu hivi.
Ah. Kwa siku moja. Siku moja moja.
Kwa mwaka mara moja yani.
Ikiwezekana.
Vipi hizo nywele wanaruhusu nani kuingia nazo kanisani?
Eh, kwani nywele ni dhambi?
Sheria za kanisa lakini.
Ah, fresh tu.
Okay. Karibu sana mjengoni Alobo Vibes TV. Tunasema hii ni fahari yetu sote, au sio?
Yeah.
Unyama ni mwingi sana.
Naona
Collaboration nyingi sana mwaka huu.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Yeah.
Collab waga ni za bure, ushikaji au ni pesa?
Ah, pesa mwanangu.
Pesa. Naamini collaboration zako zikiwa ni pesa, basi sasa hivi umefikia mbali kwenye mtonyo.
Ah, sema nini? Ah, ndo hivyo.
Okay.
Yeah.
Iko poa sana. Right. Na kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kuwa Wizzy right now umetoboa kwenye game.
Kidogo.
Mafanikio umeanza kuyaona kwenye safari yako ya muziki.
Yeah, kidogo kidogo. Kidogo kidogo tu.
Kiasi gani cha pesa kikubwa ambacho ushajitengenezea?
Ah, mwanangu ni siri yangu mimi.
Siri yako mwenyewe.
Yeah.
Lakini sasa hivi milioni 1, milioni 5 haikusumbui.
Sema nini? Kidogo kidogo nini?
Okay.
Yeah, hela vouchers kosi nini? Yeah. Ya usafiri, vyakula hivyo.
Okay. Okay.
Mdogo mdogo yani.
Right.
Yeah.
Sasa before mwanetu alikuwa anatupa hai kama kawaida ni, lakini nowadays imekuwa tofauti sana, mwanetu anatupita bila salamu.
Sema mambo mengi sana mwanangu. Majukumu nini?
Okay.
Yeah.
Right. Kwenye safari yako ya muziki sawa, mwaka upi ambao ulikuwa mbaya sana kwako?
Ah, sema mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Yeah.
Kwenye game una miaka mingapi?
Kwenye game da, nianza kitambo sema mwaka wa kutusua ndo aga mwaka mtu anaona kama ndo mwaka umeanza.
Kitambo, right? Yes, ndo umeanza rasmi yani, ule mwaka ambao umetusua.
Yeah, maana lakini kitambo sijui 2010 na ngapi hivi sijui.
Rasmi ulianza game mwaka gani? 2015, 16, 13.
Najua 13 hivi. 14.
Okay.
Yeah.
2013 au 14 ambayo ulianza kazi ya muziki, ulikuwa tayari ushaingia studio au ulianza kuingia studio juzi juzi?
Nilikuwa nishaingia studio sema YouTube ndo ilikuwa bado labda kipengele kidogo.
Alright.
Yeah. La, kazi ilikuwa zipo nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Wakati ambao ulikuwa unaingia studio, kazi ambazo unadai kuwa zilikuwa nyingi, ulikuwa unazigawa mtaani, unapeleka kwenye library, wanapiga kule nini, vitu kama hivyo.
Yeah.
Okay. Faida ipi ambayo ulikuwa unaipata sasa? Maana kwenda studio lazima utoe pesa.
Sema sema tu tunataka tujulikane watu tunaimba kipindi hicho lakini.
Right. Okay.
Yeah. Nakuta naingia, naachia kazi.
Right.
Kipata OG wanasambaza kwenye library.
Yeah.
Changamoto nyingi kwenye game mwanangu.
Right. Ndoto kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Na wakati ambao ulikuwa unasambaza hizo kazi, sawa? Mnaingia studio, mnafanya kazi, mnasambaza kwenye library. Okay. Wao ulikuwa ni msanii ambao unapatikana kwenye record label au ulikuwa unafanya mwenyewe tu kujibeba?
Sema nilianza kama mwenyewe.
Right.
So ikafika kitambo tukakutana kina Nyago nini.
Okay.
Kalianzisha mdogo mdogo nini.
Okay.
Ikafika kipindi mimi nikatoka zangu nikaenda kwanza Mambele huko. Sasa nilivyokuja huko sasa ndo game ndo nikaanza sasa.
Right.
Yaani nikapata kidogo support ndo nikaanza sasa kujitegemea kwanza.
Right.
Kisha hapo nikachukua sasa wasanii wangu wengine. Bado tukaanza sokwe.
Right.
Ya sokwe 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 sokwe.
Yes.
Nikaona wenzangu hawapo serious kwenye game.
Right.
Nikaamua kwanza kujitutumua mwenyewe kwanza tena.
Okay.
Mambo akawa kama hivyo.
Right.
Yeah.
Baada ya kutaka ya kutoka Soko Music, sawa? Ulianza kujitegemea mwenyewe tena.
Yeah, nikaanza kujitegemea mwenyewe.
Okay. Lakini sasa hivi upo After All Brand. So,
Yeah, nipata brand.
ina maana uliacha kujitegemea mwenyewe ukaenda After All.
Yeah.
Nini sababu?
Hamna sababu.
Okay.
Walikuja pale wakavunja mkataba, wakawa wamenitaka.
Right.
Nikawa pale.
Okay.
Yeah.
After All Brand una mkataba wa muda gani pale?
Ah, mimi nilikula mkataba mrefu sana hadi siku nataka kutoka hapa kwenda Marekani.
Okay.
Yeah.
Ndio utakuwa umemalizana nao. Turudi nyuma kidogo kwenye kauli ambayo ulidai kuwa ulikuwa unafanya muziki before Muziki ambao mlikuwa mnafanya kazi, mnasambaza kwenye library, masuala ya YouTube kidogo alikuwa sio poa sana. Umedai uliwahi kufanya kazi na Nyago. Lebo yenu ilikuwa inaitwaje?
Grand Music.
Brand Music.
Yeah.
Ushawahi kuwa msanii wa Grand Music?
Kitambo yani.
Kitambo sana.
Yeah. Ndo tulianza yani.
Lakini Grand Music imekuja, mimi nilikuja kuijua na wasanii watatu, yupo Nyago, yupo KD, yupo na Young Ruler.
Yeah.
Ilikuwaje sasa hajafahamika pale?
Kabla yao.
Okay.
Yeah. Tulikuwa mimi, Nyago na Dogo Ngote kipindi hicho na Blood Money.
Right. Okay. Nani Ngote anaitwa nani?
Dogo hapa hapa nani huyo? Ndogo yake akidi mnyama nani huyo? Si Ngote huyo hapa. Huyo rapper.
Okay, Ngote nampata. King Command.
Kid ya Kikomani yo.
Right.
Ya kipindi hiko tu. Sema mimi kipindi cha nyuma bwana, ona maisha yao magumu.
Okay. Right.
Bwana nilikuwa mtu wa kwanza kutoka zangu kutafuta nini hela.
Okay.
So kipindi tunaandaa mazingira hivyo, mimi nikawa kwanza nimetoka, lakini nilianza huko kabisa.
Umetoka. Right. Okay.
Yeah. Na ukiona hata post nyingi za zamani za Nyago utaona kule
Right. Mpo pamoja nini?
tulia na brand hiyo lebo yetu nini fresh.
Right. Okay.
Sema tu yani Mungu tu, unajua Mungu bwana.
Right.
Nilivyotoka tu baada sijui ya miezi miwili nikaona ndugu zangu wakawa kama mimi sasa.
Wameinuka. Okay, alright.
Yeah.
Wewe ulijisikiaje baada ya kuondoka Grand Music na ndugu zako wakainuka huko nyuma?
Nijisikia furaha na faraja pia, maana nilipenda.
Okay. Alright.
Yeah. Na mimi kwa sababu nilipenda ndio maana nikapambana mimi hadi nikawa hivi sasa mimi.
Right. Okay.
Yeah.
Labda baada ya kutoka ulikokuwa kwenye utafutaji wa tonge, sawa? Kurudi nyumbani hapa, kulikuwa kuna sheria zozote zile ambazo walikuwekea ili upate kurudi kwenye record label, au uondokaji wako kwenye record label ulikuwaje? Uliondoka mimi kuanzia leo sio familia yenu, au ulienda tu kwenye kutafuta, nikijipata nitarudi kwenye label?
Sema nini? Mimi niliendaga na nilivyorudi Nyago akaniambia hapa mkataba mwanangu au mkakati hapo ushakuwa mgumu sana nini.
Right. Okay. Right.
Ndo akaniambia hapa mwanangu, labda soon hapa tunafungua B itakuwa inaitwa The Tigers.
Okay. Okay. Right.
Ningetaka uje jiunge na hawa majamaa.
Okay.
Najua yeah.
Wewe uingie Tigers. Okay.
Ila pale mwanangu tena nikazingua mimi, lakini alikuwa ashanipa nafasi pale.
Okay.
Baada ya siku ngapi mimi nikajikata town tena.
All right.
Kufika town tena baada ya wiki ikasikia Tigers imepiga kazi yao ya Good Day.
Yeah, wameingia mjini.
Ikaenda ile kazi ya.
Right.
Nikaja kuona mbona ni mtu kama mwanagundu fulani yani.
Oh. Kwa nini sirudi pale?
Nikapuuzia sasa.
Right.
Hapo hapo ndo nikapiga hesabu, ngoja nirudi nianze sasa muziki wangu sasa mimi nipambane sasa.
Okay. Right, okay.
Ndo kama hapo sasa baba. Yeah.
Ndio kwa wamerudi.
Yeah.
Lakini baada ya kurudi ile nafasi ambayo walikuwa wamekuwekea Tigers ukakuta tayari haipo tena.
Hayupo tena yani.
Okay.
Kwa sasa mimi kaza kufanya kazi yangu ya kutafuta nini yao.
Kujitafuta mwenyewe ile.
Mungu sasa sumani kani bless kidogo afadhali.
Yeah.
Yeah.
Okay. Labda uimbaji wa Wizzygang, sawa, ambao anauimba sasa hivi ndio uimbaji ambao uliingia nao kwenye game ya muziki, au ulikuwa unaimba tofauti na unavyoimba sasa hivi?
Ni wimbo tofauti sana.
Okay.
Na pale ndo sababu ya mimi kuja kujikuta pale.
Okay.
Wasanii wapo wengi sana ana sauti mkambini hapa hapo kwetu tuseme.
Yeah, okay.
Na sauti yangu ila kipindi cha nyuma da.
Sio.
Sio. Na ndio nilikuja kukaa chini bwana nikaona hapana.
Right.
Ngoja nianze na hii, nijaribu kwanza.
Okay.
Nilipojaribu kidogo nikaona afadhali hata hapa watu wanakubali hivi ya.
Yeah, mashabiki kidogo wanapokea nini vitu kama hivyo.
Watu wanapokea hapo, nikasema hapa fresh hapa, ngoja nishike hapo hivyo ya.
Right.
Unaona?
Rappers wengi sana ni watu ambao hawataki kuweka mahusiano yao public. Upo kwenye mahusiano?
Nipo kwenye mahusiano.
Una mke, una wake?
Nina wake.
Okay. Wapo wangapi?
Sema nini? Kausha tu hapo.
Nikaoshe, right. In back days kwenye party ya watoto wakubwa wadogo, ulikuwa upande gani?
Nilikuwa watoto wakubwa nice.
Watoto wakubwa. Kuna story ambazo zinaendelea mtaani kuwa Wizzygang alimnyang'anya Nyago mashabiki pale stejini. Lakini ukiachana na hiyo, kuna watu hao hao walimwengu ambao wanadai kuwa Wizzygang alimnyang'anya Nyago mashabiki stejini. Kuna hao hao ambao wanaongelea kuwa wewe ni mtu ambaye ulikuja umewapanga watu, umewalipa pesa ili ukifika pale stejini amsha amsha ile kunyanyua vitu kama hivyo. Ili kuwaje na ukweli uko wapi?
Sema nini? Kwanza Hayo maneno kwanza ndo mara kwanza kuyasikia, ni kusikia.
Alright, okay.
Yeah, maana kipindi cha kwanza kuperform waliuliza kwanza kati ya Nyago na Wizzy nani aanze?
Yeah. Okay. Right. Okay. Yes, sir.
Unajua mashabiki comment nyingi, mara Wizzy, mara Nyago, mara Wizzy, mara Nyago.
Right. Okay.
Hajachagua, ya mwenzangu yani akainuka sasa.
Yeah. Okay.
Unaona?
Mashabiki walikuwa yani majaji wale walikuwa hawajachagua nani apande, alafu baadaye afuate nani. Nyago akawa ameinuka moja kwa moja akapanda stejini.
Akainuka nini? Akaenda stage.
Right, okay.
So pale ilikuwa bidi kwanza sisi tupige kazi moja. Maana Nyago alipiga kazi pale watoto wakubwa.
Moja. Right.
Mimi na Frank Waratoni tukapiga kazi.
Okay.
Obio alipiga kazi.
Okay.
Lakini ukatakiwa ile kazi tuliowaimbia watoto wakubwa ndo tuperform. Yeye akaanza na kazi zake zingine.
Right. Tofauti na ile ambayo aliwaimbia watoto wakubwa.
Akaanza kupiga kazi.
Okay.
Kafika wakati wangu mimi nikaingia. Nilivyoingia pale mimi
Okay.
jao watu. Akaanza kupiga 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 kupiga.
Right.
So mimi naweza nani nikaonga sasa ukumbi mzima.
Wewe pale stejini uliingiaje? Yani ulisubiri Nyago amalize kuperform au uliingia tu yani?
Yeah.
Ah, okay.
Nilimaliza, kafika kipengele akaniita mimi.
Right.
Yeah, tukaingia pale.
Okay.
Nikapiga kazi, nikapiga kazi full vibe.
Right. Mashabiki wakakupokea kwa ukubwa sana.
Alivyoona
Right.
pale jamaa akawa kama ametoka nje hivi.
Ametoka nje, okay.
Yeah.
Kama amemind hivi.
Yeah. So lakini kuja kushangaa kwenye status zake sasa.
Right.
Ni vitu ambavyo vinishangaza sana. Yeah. Sema wasanii hapa kwetu bwana akishindwa
Right.
au akiona amepigwa na kitu kizito, waga ni mtu wa kwanza hapa hivi.
Right.
Yaani akubali ku
Hapa sana. Right.
sema mimi sio kwa upande wangu tu.
Okay.
Nenda tu mtaani hata uliza tu wote watoto wakubwa kamati yote.
Right.
Walisema eti umemfunika.
Okay.
Na nilimfunika kweli na video zilikuwepo pale kabisa. Full.
Okay.
Haki hapa kusema kwa kuonga hapana. Kwa ile ni show gani au ni party gani ya mtu kuonga.
Okay. Right.
Na sijawahi kuonga. Sema napendwa ni kipindi changu.
Okay.
Na mimi najua kucheza na watu wangu.
Right.
Yeah.
Labda hiyo movement ambayo ilitokea pale kwenye party ya watoto wakubwa, sawa, haijaleta tofauti kati yako wewe na Nyago, maana hapo umedai kuwa mliwahi kufanya kazi kwenye record label moja, na kama mliwahi kufanya kazi kwenye record label moja, na maana ninyi ni washikaji.
Hamna.
Okay.
Sema nini? Na sio mara ya kwanza.
Right.
Yeah. Sema kuna maisha mengine tofauti na muziki ya.
Okay. Na muziki. Yeah.
Heshima kwanza.
Okay.
Ila wasanii wenzangu wanakubali kushindwa.
Huwa wakubali kushindwa.
Ukiona na wao sasa wanakubali. Ukiona umepigwa kubali.
Kubali, right.
Nenda sasa ukajipange sasa.
Okay.
Tutakutana tena.
All right.
Wizi siku ile ilikuwa hivi, ngoja mimi kwa nami nijaribu sasa hivi. Sio eti kwa sababu umeshindwa afu ndo hapa sana, hapana.
Okay. All right.
Tafika wakati na utanikalisha mimi nitakubali.
Yeah.
Yeah, ndo pale nasemaga eti kuna mawamu.
Okay.
Yeah.
All right.
Wow, ndo kama hivyo. Diamond alisemaga atakaa kwenye nani?
Kwenye chat nini?
Hadi mwakani.
Mpaka mwakani.
Hivi si nani ndo yupo namba nani? Namba moja na
Sasa hivi kwenye chat yupo nani? Yupo Mondi kwenye chat.
hapana.
Yupo nani? Sele?
Sasa tunakubali kushinda kwa hivyo.
Yupo Sele. Mbosso huyo, au sio? Anasumbua sana na ngoma yake ya Sele right now. Lakini tuachane na hiyo, sawa?
Yeah.
Juma Mboto ni manager wako, right?
Yeah. Ni umoja hii.
Manager wako, tena mshikaji wako.
Sana.
Ana date na Edwin.
Kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Na vipi tetesi za ujauzito? Maana Juma Mboto ni mshikaji wako, alafu Edwin ni shemeji.
Sema nini?
Right.
Soon tu. Yeah.
Okay.
Mtawajuzeni.
Mambo yatakuwa poa.
Yeah.
Okay.
Oh.
Kwenye status za WizzGang, sawa?
Yeah.
Huko WhatsApp. Ni mtu ambaye anatupa ripoti za kila siku kuwa tukamkawa kula hivi punde after All Brand wana jambo lao. Labda ni jambo lipi hilo?
Kuna kazi kubwa.
Okay.
Yeah, inaitwa Lonyeke.
Okay.
So ni kazi ambayo itapokelewa vizuri kwenye jamii, maana ni kazi tumefundisha man.
Right. Okay.
Yeah. Ila tu naomba tu support yenu.
Yes.
Na wakae tu mkao kula hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Nowadays kuna ile kauli ambayo ipo mtaa, sawa? Sasa hivi kwa wiki ngoma zikitoka, yani ngoma zinazotoka zikiwa ndogo ziwe 4 kwa wiki, sawa?
Watu wanaachia sana magoma, lakini mapokezi ya yale magoma yamekuwa tofauti sana na vile wanavyotarajia. Before kushika watazamaji zaidi ya 20,000, sawa, 50,000 mpaka 70,000 ilikuwa ni jambo la kawaida sana huko YouTube, lakini sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. Hivi game ni ngumu mpaka nani, mpaka upande wako?
Hapana.
Okay.
Sema nini?
Right.
Unatokeaga ya sema game bado imelala, ila soon itachangamuka tu.
Imelala.
Itachangamuka maana wasanii hapa wanaishi kwa kuviziana.
Okay. Kwa kuvizia.
Kwa kuvizia ya hawapambani tena, yani hawafocus kama zamani.
Alright.
Ila wao wanajua eti muziki ndo huo tu.
Okay.
So eti kwa sababu umesikia tetesi nyingi kwa mtu fulani, afu ndo zikuvunje moyo wa kushindwa kufanya kitu chako.
Okay. Alright. Okay.
So mimi naweza kuwashauri tu wapambane tu, tufunge mwaka vizuri na kishindo kikali nini.
Alright.
Yeah.
Game imelala, imelalaje?
Unajua mwanangu imelala.
Alright.
Ila tusuni tu nahisi mambo yatakuwa fresh.
Yes.
Naamini hivyo.
Okay.
Yeah.
Siku mbili nyuma, kazi ya Best Rapper imedondoshwa huko YouTube. Unamjua mmiliki wa ngoma ya Best Rapper nani hapa nyumbani kwetu?
Mimi simjui.
Unamjua, right. Ameifanya Stone Wiz.
Best rapper.
Yeah.
Amefanya yeye.
Yes. Ngoma nzuri sana, umesikiliza?
Bado sijasikiliza.
Bado. Kwa nini unashindwa kusikiliza kazi ya rapper mwenzako?
Sema bado tu.
Bado.
Yeah.
Unatakiwa upate madini mle ndani.
Sema nini?
Right.
Mimi kwa kumfuatilia sana yule jamaa hapana, ni bora nifuatilie wasanii wengine.
Hapana, okay. Right.
Maana wasanii wa zamani isha feli.
Yeah. Isha feli.
Ana niseme nini?
Okay.
Zamani walijikuta sana wakishua uongo.
Right.
Tukapambana sisi kipindi chetu na sisi tunajifanya nini?
Sure zaidi.
Kishua.
Right.
Ila wakumbuke kwanza muziki una vipindi bana.
Okay.
So na mimi na yeye hatulingani. Maana hip hop yake na kwangu ni tofauti.
Amlingana. Upo tofauti, right.
Yeah.
Okay.
Ndo kama vile nakwambia.
Utofauti uko wapi kati yenu?
Wow, tofauti na wewe unajua uimbaji wangu na kwako upo tofauti.
Right. Okay.
Yeah. Na hata tukienda hata kwa mashairi ni utofauti.
Okay.
Mashairi yangu na kwake yapo tofauti.
Upo tofauti.
Yeah.
Right.
Yeah.
Lakini in back days kuna alionekana kwenye moja kati ya TV bomba ambazo zinatuheshimisha hapa vizuri na kufanya vizuri. Alikanusha kuwa hakujui wewe na hajawahi kusikia ngoma zako. Wewe ulipata, maana uliposti pia kwenye status yako ya WhatsApp. Kuna caption ambayo ulikuwa umeweka lakini sikumbuki poa. Sema sijui kama anamsikilizia huyu.
Sema mimi nampa macho.
Nampa macho, right.
Yeah. Ila suni mimi naweza kusema naye.
Wewe ulijisikiaje baada ya mshikaji kukanusha pale hakujua?
Sema nini? Nimejisikia poa sema, ila unajua mimi bwana, mimi nikisikia kitu aga navunga kwanza.
Okay. Right. Okay.
Nikiamua sasa ndo nabomoa sasa.
Wabomoa.
Ila suni mimi nitasema naye.
Suni utasema naye.
Yeah.
Suni unasema naye.
Nasema naye. Yeah.
Vipi tukiwakutanisha kwenye battle moja bomba, kwenye Alobo Vibes TV au sehemu yoyote ile tukawakutanisha nini ili maana mshikaji anadai yeye ni best rapper, sawa?
Yeah.
Wewe pia unajidai upo vizuri kwenye hicho kipengele. Itakuwaje tukiwakutanisha?
Mimi naweza kwamba hata watupe show.
Right.
Tuende apige kazi zake na pia kazi zangu.
Okay.
Yeah, afu tuone atakaye toka mshindi pale.
Atakayeondoka na kijiji ni nani?
Yeah, hapo tu basi.
Right.
Sasa najidai. Ningeomba hata
Ina maana pengine akitokea mtu sawa aamue kudhamini hili jambo, andae ukumbi nini, iandaliwe show maalum, sawa, wewe na Wizzy pale mpigiwe mabiti makali nini, tumsikilizie nani mkali.
asweti hata mabiti ya tupige, yani kama show yani ya apige kazi zake anazozikubali.
Right. Apige kazi zake zote ambazo anazijua, right.
Anazikubali. Na mimi piga kazi zangu mimi nazokubali.
Okay.
Halafu ya na pili yeye aingie studio niingie studio.
Tuone nani anaondoka na kijiji. Right.
Anichane ni mchane.
Okay.
Tuingie pale na mimi na ngoma yangu, yeye na ngoma yake.
Right. Okay.
Anichane na mimi ya kwake kule, mimi ya kwangu ni mchane na kwake naye anichane, afu tuone.
Right. Yes. Okay. Michano fulani ya dakika 10 au tuseme dakika 10 za maangamizi.
Hiyo hapo mwanangu kwake mimi. Hawa wanaweza kina wenyewe hawa.
Okay.
Sio anapiga hip hop sasa kina nani?
Za kina Yankila, akina Stamina, akina Rapture.
Kila wapi? Ya.
Wale wengine wa zamani kina nani wale?
Wa zamani akina Chidi Benz.
Chidi Benz. Mimi hip hop na Chidi Benz. Yeah. Mimi sipigi hip hop za kina Chidi bwana.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa Stone Wiz ni msanii wa zamani.
Yeah.
Okay.
Siwezi nikapiga hip hop za vile.
Right. Kwa hiyo pengine kama kuna mtu anatuwatch time hii, sawa, akatamani kudhamini huo mpambano, sawa, ambao wewe umetamani pawepo mpambano kati yako wewe na Stone Wiz, sawa, ili kudhihirisha nani mkubwa nani mdogo, sawa.
Yeah.
Anapotokea mtu kulidhamini hili jambo, upo ready?
Yaani nipo fresh tu.
Upo tayari?
Amani.
Okay, hata next week upo tayari?
Amani tu.
Bana, washua au watazamaji ambao mnatuwatch time hii, naamini ninyi ni wafuatiliaji wazuri sana wa kazi zetu za hapa nyumbani kwetu. Itakuwa ni poa sana endapo mkituzame ni kwenye hili jambo. Siku zilizopita kuna video clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, mpaka sasa bado inatembea. Hiyo ni video clip ambayo inamuonesha Stone Wiz akikanusha kuwa amjui Wiz Gang, au sio? So nikaona isiwe shida leo nimlete mjengoni Wiz Gang mwenyewe huyu hapa. Alafu Wiz ameomba battle na mshikaji, lakini battle hilo linatakiwa lifanyiwe nini? Mazingira ambapo paandaliwe show fulani, zije media, waje watu washuhudie pale, battle la kibabe zaidi, ambapo mshikaji amemwomba Wiz ikiwezekana Wiz aingie studio, ambapo Wiz Gang pia naye aingie studio, kila mmoja atengeneze goma la kumchana mwenzie kabla ya hiyo siku husika ambayo itakuwa ni siku ya mchano, au sio? Watu wanachanana live, au sio bwana? Itakuwa ni poa sana kwa wale wafuatiliaji wenye mioyo safi, washikaji ambao hawana mbambamba, hawana hapa sana, au sio? Bwana, mi labda kuna washikaji natamani kuwataja, lakini pengine watajijua wenyewe. Yeza tunaishi zetu bwana, na itakuwa ni poa sana ili battle likifanyika kabla ya mwezi kuisha huu. Itakuwa ni jambo la heri zaidi, itakuwa ni poa sana, na wadau wa mziki hapa nyumbani kwetu mtakuwa mmetisha ile kinomanoma. So Wiz, tusubiri hilo battle, au sio? Maana naamini familia watatisha ile kinomanoma kwenye kudhamini hilo jambo, lazima lifanyike.
Fresh mwanangu.
Vita vita, usije ukaomba vita afu iwezi.
Sema vita mwanangu, sema mwanangu mimi naweza.
Okay.
Sema mimi siwezi nikaongea sana.
Right.
Mimi naamini kazi zangu mimi.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kila msanii wake anajiamini mwenyewe.
Okay.
Yatoe ngoma kali itakuwa ngoma 7 za kwake. Kama ataingia na wasanii wangapi studio, mimi peke yangu na kazi zangu.
Right. Yeah. Right. Yeah. Unamkunja.
Hata mimi nasema kazi zangu mimi nazijua.
Right.
Na tapiga kazi hata moja mbili tu, namwambia piga ngoma zako zote.
Okay. Okay. Right. Piga ngoma za familia.
Zote. Na kolabo yako yote na Kayumba piga pale.
Apige paka collab na Kayumba. Right. Okay. Hivi Wiz, kwa nini uliamua kuchagua aina hii ya mziki, namaanisha rap?
Yeah. Hii hapa ndo nakwambia, hii hapa ni hip hop Koromeo.
Okay. Yeah.
Sio kama ya kwao. Ndio nakwambia tu tukienda tu kwa dakika 10 za maangamizi hamna.
Right.
Mimi napiga hip hop ya kwangu mimi nayojua mwenyewe. Ndio unakuta wengine wakiiga lazima utajua.
Right. Wapotee. Okay. Yeah.
Ila kwa kina Chidi ndo hata mtoto anakariri.
Akina Chidi Benz wanapiga zile. Okay.
Ila mimi siwezi zile. Yeah.
Right. Ushawahi kuwa na ukaribu na Avery?
Simba.
Yeah.
Kipindi cha nyuma hapo ndo kuna kazi moja tumepiga mimi Ave Simba, Dogo Zuu, Tony, sijui na Eric Tokosi.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Lakini ushikaji hamna.
Ushikaji ulikuwa kitambo nini, sema tu mazingira ndo kama hayo hayo.
Kitambo.
Yeah.
Mazingira ya kazi nini yameleta tofauti.
Yeah.
Sasa hivi hata akikupigia simu huwezi kupokea.
Simu mwanangu sio nishindwe kupokea simu ni.
Namba yake unayo?
Namba yake ninayo.
Tuone. Tuone.
Namba yake ninayo.
Tuone.
Kweli?
Tuone. Sasa unaficha screen.
Hapana, waga tu tuna nini? Tuna view, na post na view, sasa yangu na view.
Okay. Alright.
Yeah.
Na kabla ya hilo bato, unalipi la kumwambia Stone Wiz kupitia Alobo Vibes TV?
Mimi sina mengi ya kumwambia.
Right.
Ajikaze bwana, muziki ndio sweat kwa sababu ameona ameshuka kidao.
Okay.
Afu ndo aje sasa kuchezea na akili za watu wengine.
Right.
Yeah. Kama yeah.
Inakuwa sio poa zaidi.
Kuna namba unaiedit unaiandika avri.
Hapana. Yeah.
Okay. Tuone. Tuone.
Najua ndio hiyo. Bongo.
Okay. Naona lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV ambao wanatuwatch time hii?
Yo, nawapenda sana.
Alright.
Wazidi kutufuatilia sisi wasakatonge.
Yeah.
Yeah, wazidi kutupa support nini.
Right.
Ila tu soon tu tuonyeke.
Okay.
Yeah.
Itakuwa out.
Soon tu hapa tu tuwatangazia tu siku detail.
Right.
Yeah.
Okay.
Ndo kama hivyo nyama mwana.
Asante sana kwa time yako.
Bagacho mwanangu.
Nakushukuru ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Alafu kwenye exclusive interview nilikuwa na familia, huyu ni WizzGang. Mshikaji bwana ameomba bato na familia yetu ambaye ni Stone Wiz. Bwana Stone anadai yeye ni mkali wa hii engo. Alafu pia mshikaji hapa WizzGang anadai kuwa naye ni mkali wa engo hii. Kwa hiyo itakuwa ni poa sana tuwape macho wawili hawa, sawa, pengine tuwatengee muda na tuwatengee saa na dakika ambayo hiyo hiyo ndo muda wenyewe. Tutenge na tarehe kabisa, siku maalum tuandae bato. Michano kama yote itakuwa ni jambo la heri sana. Kikubwa kinachohitajika ni sponsors. Yeyote yule mwenye moyo safi ambaye anajisikia kuresponse hili jambo anaweza akaweka mkono wake hapo ili maandalizi yafanyike, tuwakutanishe wawili hawa kwenye bato, jambo kubwa lifanyike kabla ya mwaka kukata ile. Lakini pia nikukumbushe, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @mwanamboka_255, behind the camera ni Chaupole 121, au sio? Unaweza kumcheki pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, ila usisahau kuifollow media yetu pendwa. Tunasema hii ni fahari yetu sote. Ingia Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok. Andika Alobo Vibe TV, utatupata huko. Lakini pia unaweza ukasubscribe hapa Alobo Vibe TV kwa matukio mengine kwa kila wakati. Tunapenda sana, bye bye.